Hello guys, naomba nizungumze kidogo maana kuna baadhi ya watu wamekuwa wanauliza imekuwaje channel ya simulizi leo hii imekuwa ya animation. Ningependa nitoe tafsiri kidogo ya kwa nini tumeamua kubadilisha content. Kutokana na changamoto ambazo tumekuwa tukizipata mara kwa mara kutoka kwa YouTube wenyewe, imetubidi au imetulazimu sisi kubadilisha content. Wengi mlizoea mkiingia hapa mnakutana na sauti nzuri kabisa ya Karen, lakini kwa sasa ni animation. Tafadhali sana tunaomba mtuwie radhi, kwa sababu si kwa kupenda kwetu. Kutokana na changamoto ambazo tumekuwa tukizipitia, imetubidi sisi kufanya hivyo. Kikubwa tunazidi kuiomba support yenu, mzidi kutusupport maana tumetoka mbali kiukweli, mmetupa support kubwa sana na tunawapenda. Endeleeni kutusupport na nina imani mambo yatakuwa sawa. Najua wengi mnaipenda sauti ya Karen na mlikuwa mshaizoea, lakini kwa sasa tafadhali endeleeni kutupa support na Mungu atawabariki. Asanteni sana.
Asha, kwa hiyo usinitolee macho Amanda. Tuingie basi kichakani tujimalize chapchapu. Shemtoe, unajua wewe unajitafutia matatizo. Unajitafutia matatizo makubwa. Hebu kumbuka mjomba wako amekwambia nini? Mjomba wako akakwambia mimi ni laana, na ukijaribu kuniingilia mimi unapata laana hizo ambazo zinatakiwa azipate Bokasa ili ufalume wake udondoke. Sasa wewe unavokuwa unalazimisha eti unanitaka unanitaka wakati Amanda yupo. Kwa nini uendi ukamtake Amanda wako? Amanda wako hayupo, yupo, si yupo? Amanda yupo, lakini mimi nakutaka wewe. Naona kabisa na hamu na wewe Amanda Kopi. Mimi niko tayari kupata hizo laana, lakini leo siachi. Wewe una kabwegele wewe, sio bure. Una kabwegele wewe Shemtoi. Halafu nikwambie tu, mimi huku msituni sijafata umalaya. Nimekuja zangu kutalii, kuangalia mazingira, kuangalia wanyama. Sasa wewe kama umekuja huku umekutana na mimi eti ili nikupe dodo, basi umefeli. Haupati chochote. Na mimi siko tayari kumsaliti mjomba Nchumali. Siko tayari kwa sababu nitafanya alichonituma na nitakatazika kwa vyote ambavyo amenikataza. Siwezi kufanya chochote na wewe Shemtoi. Hii eti anankazia. Halafu tuko wawili tu peke yetu msituni. Kibaya zaidi hujatembea hata na askari mmoja. Yaani tuko wawili msituni peke yetu, halafu nishindwe kufanya chochote kwako Amanda. Kweli? Hapa ni sawasawa na kuokota dodo jangwani. Siwezi kukuacha uondoke uende uraiani bila sija kutafuna, ili uende ukashimulie kwamba dogo tumekutana msituni kashindwa kunifanya chochote. Mpimeni kizazi, labda niwe sina kizazi, lakini mimi leo hapa siiachi. Wewe unachokitafuta utakipata. Nakwambia Shemtoi, unachokitafuta utakipata. Kitumbua hiki kimetengenezwa special kwa sababu ya mzee Bokasa na kwa sababu ya kumwangusha mfalme Bokasa. Wewe unakitaka cha nini? Hakikuhusu hiki. La sivyo uende ukamuombe mjomba Nchumali, umuombe ruhusa, akikubali mimi nitakupa. Kwani shida? Kwani kitumbua nacho ni kitu cha kumnyima mtu? Lakini siwezi kukupa bila ruhusa ya Bokasa, kwa sababu hiki mimi nimetumwa. Hii ni kazi nimepewa na mkulu wangu. Siwezi kukupa hata theluthi. We labda sio mimi Shemtoi, naitonyonya leo. Ko? We Shemtoi, Shemtoi!
Oho, yere.
Unafanya nini hapa?
Je, kwani wewe umeona nini bana?
Mbona kama unamshikashika huyo dada? Hapana, nilikuwa namfuta machozi. Tumefumaniwa. We nia yako unataka tu kunigombanisha na kopi yangu. Mimi sitaki ugomvi na mtu ujue. Ukome tena, ukome kunifuatilia fuatilia tena. Ukiendelea kufanya hivi nitamwambia mjomba Nchumali na nitamwambia huyo mke wako ili mgombane vizuri.